Mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na nakushukuru kwa swali zuri ambalo umeniuliza. Kusema ukweli, nchi hii tuna vijana wengi wa aina ya Neva, vijana ambao wameshagundua vitu vingi, lakini tu wanakosa ubunifu au mtu wa kuwasaidia ili kile walichogundua kwenye makaratasi wakiweke kwenye matendo na visaidie nchi. Nitakupa mfano tu pale chuo cha Nelson Mandela nilipokuwa nafundisha. Kile chuo kilianzishwa maksusi kufanya vitu kama alivyofanya Neva, na Neva ni mwanafunzi wa kwanza wa kipekee ambaye amefikia hatua hii. Kwa hiyo kitu hiki na vitu ambavyo vinakuja kutoka kwa vijana wetu vitaisaidia sana nchi. Kwa mfano, kama ingekuwa ni kuagiza hivi viuatilifu ambavyo vinagunduliwa au vimegunduliwa kama alichogundua Neva, kama ingekuwa ni kuagiza, tutatumia fedha za kigeni nyingi, procedure za kuviingiza nazo ni gumu, lakini vitu vikiwa vinazalishwa hapa hapa nchini vitawasaidia wakulima wetu, vitatumika, vitaua wadudu, magonjwa, na baada ya hapo mkulima ataona tija inayotokana na kilimo, kutokana na mazao ya kilimo. Tumeona kwenye mazao ya biashara hivi viuatilifu vinafanya kazi kwenye pamba, kwenye kahawa, tumeona kwenye vyakula, kwenye nyanya, kwenye mboga mboga vinafanya kazi. Kwa hiyo itaisaidia taifa pale ambapo wadudu na magonjwa yangeharibu mazao yetu. Sasa inakwenda kuwa ni historia kwamba tuna kitu kilichotoka hapa hapa nchini, kimezalishwa na vijana wetu na nchi itapata maendeleo. Ni ukweli tuna vitu vingi. Kwa mfano viuatilifu tulikuwa tunaagiza nje, na hii vita mmeona vitu vilivyopanda bei, lakini sasa hivi tunaona viuatilifu vinaweza vikazalishwa na kijana wetu hapa, kama hizi dawa ambazo ameeleza kwenye vijarida vyake. Na mbolea ni hivyo hivyo. Pale Dodoma sasa hivi kuna kiwanda cha kuzalisha mbolea ambayo ni organic fertilizer itakayokuwa inazalishwa hapa nchini. Bahati mbaya sio wa Tanzania, ni mwekezaji kutoka Burundi, lakini tutakuwa tunazalisha mbolea hapa nchini. Na kule bungeni huwa tunapiga kelele kwamba sasa hivi tuna gesi yetu ya asili, tuanze kuitumia ile gesi ya asili inayotoka kule Mtwara, tuzalishe mbolea yetu wenyewe kama urea. Na hivi vitu serikali imeshajicommit, najua viko kwenye mchakato. Kwa hiyo ni wakati muafaka kabisa ili kilimo chetu kisiwe tegemezi, tuwe tunakiunga mkono sisi wenyewe kama nchi. Ni wakati muafaka kama ulivyosema, tuwe tunazalisha mbolea, viuatilifu na hata zile dawa za sumusumu ikiwezekana tuzalishe hapa hapa nchini. Kuna ugunduzi wa aina nyingi ambao umeshafanya. Kwa mfano hata mimi pale chuo cha Nelson Mandela tumeshagundua dawa ya kuua magugu kwenye mbuga za wanyama. Sasa yule kijana angepata nguvu kidogo tu, angerasimisha ile kitu, ingekuwa anatengeneza dawa ya kuua magugu ambayo ni organic pia, na tungefika mbali. Badala ya kununua madawa kutoka nje, tungekuwa tunatumia hivi vitu ambavyo vijana wetu wameshagundua hapa, viwafikie wakulima kama ambavyo tumeona hapa leo.
Ndugu mgeni rasmi, sambamba na hilo, kampuni yetu inasema okoa binadamu na bioanuwai kwa kutumia ubunifu sahihi. Plant Biodefender tumeendelea kusimamia hilo. Hivyo tuna bidhaa nyingine mbalimbali ambazo pia ni za asili au organic zilizozalishwa kwa kudhibiti mbu. Tuna dawa kwa ajili ya mbu ambayo ni organic, lakini tuna dawa za magonjwa ya binadamu. Tuna dawa inaitwa Coviba, ilikuwa maarufu sana wakati wa corona, lakini inatibu magonjwa kama UTI sugu, inatibu magonjwa ya kifua na mafua na magonjwa mengine. Walio wengi hapa ni mashuhuda, wanajua namna ambavyo Coviba inafanya kazi. Tuna dawa nyingine kama Kiaspiradu, inatibu kansa, inatibu vidonda vya tumbo, inatibu sukari ya kupanda. Tuna dawa nyingine mbalimbali kama ulivyojionea.